SHABALALA amegoma kutumika kuikera Simba. Unaambiwa za ndani kabisa zinadai kwamba maafisa habari wa Yanga walitaka kutengeneza teazi ambayo atatumika SHABALALA kwa ajili ya kuikera Simba kama alivyofanya Sowah, lakini SHABALALA amegoma, amesema anaiheshimu sana Simba na hawezi kufanya kitendo kama hicho, kwa mujibu wa taarifa kwamba zinadai kwamba wakati Yanga wanataka kujibu mapigo kwa Yanga kwa kile ambacho alifanya Jonathan Sowah, basi ilitakiwa Zimbwe SHABALALA ndiye aweze kutumika, lakini taarifa zikadai kwamba maafisa hao baada ya kupanga mpango wa kutaka kuikera Simba, basi Mohamed Hussein aliweza kuwakatalia maafisa hao kwa kudai kwamba yeye hawezi kutumika kuikera klabu ya Simba kwa kuwa ni klabu ambayo ameitumikia kwa muda mrefu takriban miaka 11 kwa mafanikio makubwa, na hivyo anaiheshimu sana. Kwa mpango wao kuweza kumtumia SHABALALA kuwakera Simba ukawa umeshindikana. Ikumbuke kwamba katika utambulisho wa Mohamed Hussein basi kuna kibonzo ambacho kiliweza kutangulia kabla ya utambulisho wake, huku kikiwa kina kibonzo ambacho kina mfananio kama rais wa heshima wa klabu ya Simba na ambacho wengi wametafsiri kwamba huenda wamekitafsiri kama ni Mo Dewji. Hivyo basi SHABALALA ndiye ambaye alitakiwa atumike kukikera, ila kutumika kwa kera Simba, badala yake akawagomea kwa kudai kwamba hawezi kufanya kitu kama hicho, ni timu ambayo anaiheshimu, kwa kuwa hakutaka kulipa kisasi kama wao walivyotaka kwa kutokana na kile ambacho kilifanya Jonathan Sowah ambaye alionekana akiwa amedai kwamba Engineer Hersi ni ababa, lakini Mo Dewji ni baba, hivyo akaweza kuchana hiyo picha na kubandika picha ya Mo Dewji. Lakini kwa SHABALALA ikawa tofauti, kwa kuwa amegoma kabisa kutumika kuweza kuwakera mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba na kufanya awe mchezaji wa kipekee kwa kuwa anaheshimu sana klabu hii.